I feel like clout chasing na real talent, if done well pamoja, can be one of the best brands unaweza ona.
Vijana nyinyi mkifanya.
Juu hatutaki tu. But sisemi ni mbaya. Unajua just because ufanyi haimaanishi ni mbaya. Maneno just mi napenda kuona kiki ya Diamond.
Hata nashangaa Diamond atapea msichana mwingine mimba.
Mimba lini? Apeane mimba Diamond. Diamond kwanza hata sasa ametuweka, sasa anafaa kuwa ako Rwanda, ameweka moja hapo ako South Africa aongeze, unanipata? Inabamba because you see as much as yeye anatengeneza clout, the talent is real.
Kama una talent, clout chase. Kama uko na talent, kuwa na talent. Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza.
Just be pure and do your hustle very well. At the end of the day, I call for us fans to award our musicians because they depend on us for survival. So if we can stand with them, I'm sure they reach wherever we want them to reach. That's why we are here. We should stand up together to make sure what we see and what we are fighting for, at least they get a good living. Yeah.
Hiyo inakuwaje hapo? Kusafi kabisa. By the way, hii ni Shampuz Media na kama kawaida kila siku tunakwambia bana, tupo location kuhakikisha kwamba tunakuletea story ambazo of course zinakuinspire na pia sisi zinatuinspire pia hapa ndani. Na leo nafurahi sana na timu kubwa sana na baadhi ya watu wengi sana ambao of course kwenye industry, watu ambao wameshikilia industry, watu ambao by the way ndio industry yenyewe ya sanaa na burudani, na of course unajua hatuwezi ishi bila burudani. Na leo niko na mbogi kubwa sana by the way, niko na vijana barubaru wako hapa, niko na kina Eko Dydda wako hapa, na pia na mfanyabiashara mmoja by the way pia anasimama sana na industry kuhakikisha kwamba bana sanaa.
Mimi ni mwanamuziki.
By the way anaimba pia, anapiga gita. Juzi
Naimba kama naoga.
unaimba kama
Yes, ndio.
Bafu Records.
Yeah.
Bafu, by the way msanii wa Bafu Records.
Yes.
Nakubali.
Yeah.
Lakini pia unaona unapiga gitaa pia. Nimeona juzi unapiga gitaa pia, uko vizuri.
Nitatoa track yangu very soon.
Ya Bafu ama ya nje?
Very soon. Ngoja tu. Tegea, tegea.
Tusubiri. So tuna baadhi ya wako hapa. Na napiga story pia na wao tusikie pia kuhusiana na pia na game na industry saizi wanaionaje. Lakini nataka ni pass mic alafu pia tutakuwa tunapiga story kiasi tuone inakuwaje. Mic ni moja lakini tuone inakuwaje. Tuanze na vijana barubaru naona hapa hivi ama vipi? Ama tuanze kule. Tuzungumzie pia kuhusiana na industry bana, industry wanaionaje, muziki ukoje na pia shughuli kwa uwazi inaendaje. Bro, tuanze na wewe.
Naitwa Shorty, Shortwave. Hebu rudia question yako umesema?
Short wife ama short wave?
Short wave, not wife. Yeah.
Labda industry unaionaje? Na tuko hapa tumekaa hapa hivi kama wadau wa biashara. Of course wewe unafanya wa sanaa. Of course wewe unafanya pia stories za production, wewe pia uko kwenye entertainment na nini na nini, si ndio?
Yep. Oh yeah.
Unaionaje so far, labda ukiangalia kwa Kenya industry unaionaje?
Before tulikuwa tuna discuss kitu hapa about industry ya Kenya, but tunasema pale tumefika ni sisi wenyewe ndo tunafaa tujielevate na tu change mind yetu na tu set pace. Yeah.
I go by the name Mwana, representing Vijana Barubaru siku zote. I think the industry iko at a better place than mali ilikuwa. I feel like sahi the industries haiko based on the gatekeepers. Tumeanza kuona opportunities more zime go back to the people. Like the people now are demanding, we want to see our musicians. So if you're doing the right thing, it's just a matter of we unite, because hatuna unity at all. So the more tuna unite na tujifanyie vitu zetu, to own our music, to own our intellectual property, it gets better. Because unajua ignorance, hakuna mtu atakusamea. So learn about the music, learn where your money comes from, learn how to invest, and also learn how to collect your royalties. Ndio usilie useme industry ni mbovu. Yes.
Amazing sana.
I go by the name Tukukantu, again also representing Vijana Barubaru. Just to add on to kenye mwenzangu amesema, industry is at a good place. Kitu imebaki ni wasanii wengi inafaa tuchukulie mziki kama biashara na tujione brand zetu ni biashara na tuwekeze zaidi. Kuwekeza ni kuinvest kwa wenye hamjui. Ni wewe naongelesha. Na pia tufanye a lot of live shows, all right? Like commoditize your audience. Find a way to make your fans pay you. That way itasaidia sana hata wanabiashara wengine huko nje ambao hawaelewi the music business kujua ni wapi wanaweza plug in, because the events can be a product on their own na mambo mengine mengi.
So I think unity pia muhimu, my friend pia amesema, kwa sababu bila unity tunajipiga vita wenyewe. Najua inakuwa rahisi kututenganisha. Na isikuwe tu unity ya unity ile ati tunapiga picha. Kama ni support ni support. Shughuli yangu nikiwa nayo njoo ni support, ukiwa na yako niite, nitakuja kusupport. Alafu iko support real pia. Alafu pia tufikirie for a long term, isikuwe fupi tu. Maana pia culture i change in a minute. So I think hizo tu ndio vitu niko nazo.
Before tukuje kwa Mr. Masha, jina Barubaru, what does that name mean?
Yes. Oh, Vijana Barubaru inamaanisha tu young and energetic people. Si watu wenye misuli tinginya haswa, but wako na nguvu.
Like kutengeneza hiyo jina labda ilikuwa na ngumu
Not really, ni jina tulipewa. Tulikuwa pale Kenya National Theatre, kuna shughuli fulani inafanyika pale every Thursday, poetry after lunch. Tulikuwa tunaenda huko, alafu introductions kila wakati tulikuwa na introduce vijana ni barubaru sana, vijana ni barubaru sana. So before we knew it, kila mtu akaanza kutuita vijana barubaru. So upon research tukapata inamaanisha young and energetic, akasema you know what, twende nalo.
so haikuwa ngumu kwenu
Haikuwa ngumu at all, at all, at all.
kuchange kuchange labda
Hatukufikiria kuchange, tulifikiria kurebrand, which we have. Vijana barubaru in a short while hatakuwa vijana. Wanipata watu wengi wanatuambia either mtaitwa wazee barubaru ama nini. So tulishorten tu. So siku hizi ukisikiza sana tu ukiongelea social media, hata nyimbo mingi it's either vijana barubaru na wewe ama VB na wewe. Unaona VB tu ni vijana barubaru. But sasa VB ni V-BE.
in a unique way. Okay.
Yeah.
So Mr. Masha, karibu.
Yeah. Director Bafo Records.
Hapana, wewe ndio first signee.
Wewe kabla hujajiintroduce, utajiintroduce, lakini pia nataka kujua wewe ni mfanyabiashara, wewe businessman, businessman na entertainment pia.
Hii ni music industry yangu. Na mwanamuziki pia.
Hizo zina meet vipi, zina connect vipi?
Kama hujui, I'm in the media. I've been in the media for quite a long time.
Yep.
So apart from business, my first business is media first, the media.
Yep. Yeah, sure.
And that is why I am associating with very many musicians.
Oh, yeah.
Yeah.
So,
So kwa swali yako, East African and Central Africa, I think Kenya is doing good in music. But where is the problem? Rating, ranking, appreciation and unity is what is bringing down Kenya. We have so many cases, foreign artists are paid well in Kenya than our Kenyan artists being paid well in the foreign countries. For example, Tanzania and Uganda.
Yeah, you have seen, yeah, sure.
And comparing the unity in other countries and in music, like what we've been seeing in Uganda is different in Kenya. Tofauti kabisa. Musicians can gather their fans against one musician in their concert and move a huge crowd. But in Kenya, different. Ni kubrag, watu wana brag tu. And kuna watu wana rank, but how do we rank them? How do you let them on the rank? Like identifying a musician is very hard. You just know the song, but hujui ni musician. Ni nani aliimba hiyo nyimbo. Tumefika mahali ya kuwa these guys are working hard behind the scene, but we don't give them the support. We don't. We have very many arms that are worthy of making these guys earn a living, but we give the resources away other countries.
Yeah.
A very big fault. There's no need of us calling, for example, someone from Nigeria, we pay him 30 million, and then a Kenyan here is given 200,000.
Yeah, it doesn't make sense.
Ataishi vipi?
Yeah, it makes sense kabisa hiyo.
How? How? And how are our musicians here themselves fighting against this? How are they fighting against this? Because at the end of the day, we have to see there's a problem for us to survive in this country. We have all of us to gather hands to make sure we fight against this problem. We make sure we have the rating. Like right now, we have this group, we have this, we have this, we have this. Whenever these guys are in need, we go to support. He has 10 fans, I have 10 fans, 30 fans. We gather together and then we overlay them because they have not, their job is staying in the studio to make sure at least we have something to watch on the screens.
Yeah.
And when you get into your vehicle driving down, you have something to listen to to your ears.
Yep.
But how are you appreciating them? Wanashinda studio, wanatengeza ngoma, hawana job ingine. Hawa si watu wa kuwa kama ofisini.
Yeah.
Where are they getting the money to record the songs? We have a music copyright, but is it helping them? Is it giving them what they require. At the end of the day, they have to get what they have to get, at least nearest to what they are spending. And that is through appreciation, through awarding them, through making sure that they get whatever exactly their needs are calling for.
Yeah, exactly.
Haina haja jamaa anaishi Kibera, alafu fans wake wako Runda. TV inatazama Runda. Huyu jamaa anaishi Kibera, Dela kwa studio na jamaa Runda ana enjoy.
Yeah, ina way haitakuwa
Unproportional. Ni kama ambao uchore mtu, unachora kichwa ndio kwa miguu, miguu iko kwenye kichwa.
alafu inakaa upside down.
Ama kichwa kubwa alafu miguu vidogo.
Itakuwa it makes sense.
Haiendi hivyo. These guys are at the arms. Last time when we were in Kuza Awards, we talked about media. Media has handled 90% of the Kenyan needs. It stood with us during Corona. We could not get out of the house, but we will see the concert they will do online, and we will stay at home comfortably. They will do teachings, whatever. We'll follow the media. The screens were full. But what did they get? Nothing.
Yeah, exactly.
Sisi tunasikia sote wengine hawakupata 500 bob each. Wengine hawakupata. So we are at a time where we need to make sure the resources that are available for the media section reach these people directly so that we can have that proportion.
Yep.
If I get that opportunity, my friend, these guys won't suffer.
Utabadilisha industry nayo.
Haki ya Mungu sana.
Tutarudi kwa hiyo pia kwa vijana barubaru pia onge. Mdosi, una neno la kuongezea kuhusiana na entertainment hii ya saizi?
Wagwan. Kabisa kabisa.
Okay.
So mi naitwa Dekalo, I'm a producer, DJ and I'm Vijana Barubaru's PA.
Nice.
So being the PA inanipea privilege ya kukuwa actively behind the scenes ya our industry.
Yep.
So niko na experience ya producer na DJ and a PA. So I can see how it's like process ya kutengeneza mziki ni complex sana. Lakini DJ ndo ako the most anaitwaje booked. He's the most booked artist in Kenya.
Yeah, DJs are, yeah, true.
And it's very puzzling how the process is so complex. Na yet DJ, the one who's using the easy, I'm not saying is bad, but it's the easy way out. Yeye ndo anacheza ngoma za watu. Yeye ndo anatumia anacheza ngoma zenye zime, like it took time. It took time to make the music. How comes the DJ is the one who's getting more bookings than the artist? It's very puzzling. We need to think about that.
Wow.
Yeah.
Ah, that's amazing sana. Buda. Wape wisdom kiasi.
Ni aje ni aje, naitwa Ngash, wengine wanaita Joji. Mi ni videographer wa Vijana Barubaru, photographer. So, swali yako ilikuwa gani? Kaka namba.
Saizi industry ya entertainment ama ya muziki saizi yote broad East Africa na Central Africa unaionaje?
Naona siku hizi wasanii wanajituma sana. Kwanza mimi kama videographer naona siku hizi wasanii wanashoot content sana. Unajua venye mtu anakuona ina determine sana pia venye mziki iko. So naona pia kushoot wase, sorry, watu wengi wanashoot sana content. Na imekam kuchange industry sana siku hizi. Kuna vitu kama TikTok. TikTok imekuja sana kuchange industry pia. So nasema waendelee tu kujituma tu na kushoot content pia. Hiyo ndio maoni yangu.
Safi, amazing sana. Eko, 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 eko.
Awolan wanga skrr very nyonde.
Inakuwaje? Au sio? Bana, nafurahi sana tuko hapa hivi tumekaa sote pamoja. Wewe kama wewe pia upande wako, upande labda wa industry ya gospel. Of course pia industry ni moja, entertainment ni moja.
Industry ni moja.
Wewe na view yako unaionaje?
Side yenye naweza taka kuongelea ni side ya corporate, how corporate inasaidia ama inachangia kwa industry as a whole. Kwa sababu corporate inasaidia, inafaa ku participate pande ya do. Ukiangalia Europe, ball ina bamba, si juu tu ya mafans kujaza stadi, corporate wanashughulika sana. Utapata companies kubwa kubwa za drinks company, betting company, nini companies zinachangamka sana, so that inakuwa industry. Industry is not an industry without money. Reason why inaitwa industry ni kwa sababu inatengeneza pesa. It's industrious. Unaelewa? Hiyo show biz, the business part of the show inafanya show inakuwa more entertaining kwa sababu the entertainers wanakuwa financially empowered. Now they can do wonders. And then wanakuwa role models in a way, yani you inspire others To earn a living out of that thing. So naweza sema ukiangalia kwa life, kwa ecosystem, it only makes sense that where the river passes, the trees around the rivers are greener than the trees that are far from the source of water, kama ni river ama ni ocean ama ni lake. By that najaribu kumaanisha country yetu corporates wanaweza kuwa ni wa hapa, lakini watu wenye wanachanga wanaka greener out of the money from the corporates are foreigners. Unapata show kubwa watapatia mtu ametoka sijui country gani, sijui Jamaica, sijui nani, sijui nani, hizo ndo nachangamkia. So the main people around these companies, around this country, the main athletes, actors, comedians, artists, yani hawa watu wa sports na arts, acha niseme art, sports, wana end up wanaka ni kama ndio miti zimekauka na ziko kando ya river, alafu zile miti ziko mbali, mti iko nje ya fence huko, hiyo ndio ati green, ati aje yani I make hata sense? It doesn't make sense ati hii area iko dry penye river inapita, alafu zile area zenye river hata ipiti ni green, ati courtesy of that river, unless irrigation ilifanywa. Inaweza make sense kama irrigation ilifanywa. So I guess ni kama industry yetu zinafanya, industry yetu corporates zinafanya irrigation, na ni irrigation ya you dry this area, and I think mostly wanaifanya unknowingly kwa sababu hizi conversation hazijakuwa around. People have not been talking about this in a way that makes sense like venye tunaongea leo. So I'd urge corporates waanze kuangalia on that, kwa sababu kuna time nilikuwa naongea na one of the artists, nameless actually, akaniambia alikuwa aende UG akue face of brand fulani. Artist wa UG walikataa na corporates wakachange mind yao. Huku ukiwa na idea kama hiyo, corporates wataenda Kimangotos na bado waimpress huo artist na wampatie. Naona kama billboards mingi sana huku watu wana complain, but I still see billboard iko sijui na Wizkid, sijui iko na nani. I see hata footballers tuko na kina Wanyama, amekuwa the biggest brand ya ball hapa East Africa for a very long time. Sahii tuko na kina Omanyala, Olympics and nini na nini, na uoni corporates wakifight kusupport Wanyama ama kuona mtu kama Olunga anapiga hata bao 7 kwa game moja. Like, we have potential, but we don't believe in our own as the corporates around, because those corporates are headed by Kenyans, by the way. They're not headed by foreigners. It's like it's a Kenyan thing that imespill mpaka kwa corporate world, that you don't believe in your own children. Hii mti ungetaka sana kuisaidia, but uko zile za ai, Wanyama anaweza kweli, ingekuwa ni JJ Okocha ni sawa, Usain Bolt sawa, Olunga nani kidogo, itwaje huyu mkimbiaji wetu Omanyala kidogo. So you'd rather spend so much money when it comes to someone who's way far from this country. The far, in fact, kama unataka ku make it na corporate world hii country, ni uende kwanza nje alafu come. Unaona venye Lupita Nyong'o alikuwa hapa ni mdeadly, hakuna kitu mtu mind. The moment Lupita goes out, hey, everyone is huyo ni wetu sasa. So it's like tuko so unpatriotic as acha niseme Kenyan corporates ziko so unpatriotic.
Basi na ndege hawa. Yeah.
Okay, yeah, swali ya mwisho. What's your take on clout chasing and real talent? Ndio sasa tuende tuko tumalizie. Then ama tuanze kule. What's your take on clout chasing na real talent? Yaani siku hizi of course tunaona kuna wasi wana clout chase, lakini ndio na real talent.
Yeah. For me, I think, okay, kila mtu ako na strategy yake, yeah? Kuna wale wenye wanasema fake it until you make it. Kuna wale wana believe in working hard. And for me, mi husema talent is more than what ume born with it. You need to kind of sharpen your skills. Unaona? Alafu I see it more bigger than even clout chasing, because your clout chasing inafika time pia iko na time frame. Unaona? But talent in build or in bold, I think it can take you more further than clout chasing. Yep.
Okay. Sababu ya kuuliza hiyo swali ni kwa sababu for you guys Vijana Barubaru pia and for kwa Eko Dydda, sijaona cases nyingi sana za clout chasing mmefanya. You guys mko pure, mnapiga mboka yenu safi and you guys mjakuwa na hizo ma issues. Ndio nikataka kujua pia na nyinyi mnachukuliaje hiyo clout chasing na real talent?
I feel like clout chasing na real talent, if done well pamoja, can be one of the best brands unaweza ona.
Na vijana ni mkifanya.
Juu hatutaki tu. But sisemi ni mbaya. Unajua just because ufanyi haimaanishi ni mbaya. Manila just mi napenda kuona kiki ya Diamond.
Hata nashangaa Diamond atapea msichana mwingine mimba lini?
Mimba lini? Apeane mimba Diamond.
Ane mimba.
Diamond kwanza hata sasa ametuweka, sasa anafaa kuwa ako Rwanda, ameweka moja hapo ako South Africa aongeze, unanipata?
Diamond ni move.
Inabamba because you see as much as yeye anatengeneza clout, the talent is real. You see, so shida inakuanga clout yako ikuwe so loud na talent yako iko weak. Angalia kama Willy Paul, hatujai mind aki clout chase, because anytime Willy Paul drops it's a bop. Unajua hiyo ngoma itakuwa kali. Unanipata? So hiyo clout chasing yake hata Dana na sikia karibu mita Dana Bahati na ni Bahati na mwita jina bibi yake. Hata Bahati, the Bahati, nani hapendi watch clout yao? It's beautiful. Unanipata? So I feel like ubaya inakuanga unaifanya kwa nini, si kuifanya. So ukifanya clout chasing for
Think the same.
Huoni haja kabisa.
Sisi hatupendi
Lakini hujai kuwa tempted labda ukasema labda tu
ya nini?
ama yeye akakwambia bro, mimi naona hapa
Huyu anatakanga kuniuza huyu, wachana na huyu, is a whole different person. But huyu ako na shida zake personal. But in real sense hatuonangi ikiwa nini, ikiwa necessary. Alafu sisi watu wetu wanatupendea muziki. Like msee hata kuja ku appreciate, hakuna siku moja sijui anakuambia ulivaa sijui nini wapi, sijui una date nani, sijui una We just love your music. So hiyo ndo wanapenda. Si tukifanya sawa, hiyo ndo si tutafanya. We don't really need to.
Kwa pia Mr. Masha, pia uko kwenye industry ya media na kuna sometimes watu wanasema pia ama kuna watu wanasema kwamba sometimes media pia zina focus sana sana kwa watu ambao pia wanapiga zile clout chasing. For you pia on clout chasing and real talent, what's your take on that?
Me, I focus on originality. It depends on how somebody has originated from. It depends. If you stay pure, always you'll win. Just be pure. Being pure doesn't cost anything. Because it not call for any alteration ama nini. Just be pure and do your hustle very well. At the end of the day, I call for us fans to award our musicians because they depend on us for survival. So if we can stand with them, I'm sure they reach wherever we want them to reach. That's why we are here. We should stand up together to make sure what we see and what we are fighting for, at least they get a good living. Yeah.
Okay. Bado mic kwako kwa 30 seconds. Jana we had a very successful event with Vijana Barubaru Eko Dydda. Unasemaje about jana?
They're our family, guys.
Your family.
We live like family. We can't afford paying them because najua if I'm supposed to pay them in my own, maybe millions of money, because what they do is a pure hustle.
Yeah, sure.
But we can't afford to pay. The only what we can do is elevate them, make sure they're elevated, make sure they have a place to showcase their talent. They would appreciate them, because if you are to pay them, I don't think we can manage to pay them.
Okay.
I'm very sure. Yeah, because we see the position of whole Kenya. This is the group we're looking at after some groups dropping down.
Yeah, sure. Yeah, true.
And they are very humble to be here. Or else, wangekuwa huko juu juu.
Bana, angekubali hata kukaa na sisi.
Kabisa. I'm very, very much privileged to have them.
Very humble team.
Very, very much privileged. Because having these people is already a privilege. Yeah.
Okay. Nadhani tumalizie bana Eko, tufungie bana program kwa sababu nadhani time naona jamaa ndege zitaenda.
Kama una talent, clout chase. Kama uko na talent, kuwa na talent. Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza.
Nice bana. Bana, amazing conversation kidogo bana na Vijana Barubaru na Mr. Masha na pia Eko Dydda na pia na timu yao pia. By the way, tumekuwa na time nyingine nzuri sana by the way kupiga story mbili tatu, lakini tukipata nafasi nyingine pia tutakuletea pia mastori kibao tujue bana industry ni gani, lakini tumepata madini fulani, wisdom fulani kutoka kwao, alafu tuone inakuwaje. Kama kawaida, mimi naitwa Shaban Francis na hii ni Shampuz Media. Mega shout out to the lady behind the camera Esther Nyambu, Maureen pia ni wa kuangalia pia picha ziko vipi. Anyway, behind the scene. Amazing sana.